Hello, habari zenu wapenzi wa Kiluvia Dreadlocks. Tunawakaribisha tena katika chaneli yetu pendwa, chaneli yetu nzuri. Leo tumetembelewa na mteja wetu hapa, anakuja kuanza dread za kuunganisha. Dread za kuunganisha tunasema artificial human hair. So kama mnavyoona hapo, tumeanza stage ya kwanza. Stage ya kwanza ni kuanza kuunganisha nywele, kuzisekiwa nywele vizuri kabisa jinsi unavyoziona hapo, na nimewaambia kwamba nitawafundisha stage zote mwanzo mwisho, namna ya kuunganisha dread na namna ya kuweka dread katika muonekano mzuri kama hivyo mnavyoona. Hapa ndo naanza sasa kuwafundisha sasa namna gani dread inatakiwa itengenezwe, namna gani dread inatakiwa iwe ipangiliwe katika mpangilio mzuri. Pia msisahau kusubscribe channel yetu ya Kiluvia Dreadlocks. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video mpya na notification zetu. Kuna watu pia wananiuliza kuhusiana na issue ya mafuta, kuhusiana na issue ya product ninazotumia. Zote hizi nitaziweka katika video zinazofuata, ila naomba unifuatilie hapa mwanzo mwisho niweze kukuelekeza jinsi tunavyounga nywele. Kama unavyoona hapo, unachukua nywele yako kama hivyo, unaanza kuadi. Huyu mteja kidogo ana nywele ndefu kama unavyoona. Kwa hiyo una adi, unaanza kufanya kitu tunaita crochet. Unafanya crochet kama hivyo. So unahakikisha nywele ambayo ya mteja kama ni ndefu kama hivyo, unaweka kulinganisha na nywele ambayo utakayokuwa umeweka hapo. So unahakikisha nywele unazicrochet vizuri, tunasema unapiga sindano vizuri. Na hii pia inakuwa imeambatana na wewe kukata mafungu ya nywele vizuri ili kuipa nywele yako muonekano mzuri kama unavyoona hapo. Stage hiyo ambayo inayofuata ni stage ambayo tulikuwa tunamalizia kabisa kuunganisha nywele, kuweka nywele vizuri. Na unavyounganisha nywele, please naombeni muweze kuacha space. Muweze kuacha space. Hiyo space ambayo mnaiona hapo chini ni ya muhimu sana kwa sababu hiyo space ndo utaweza kunyonga nywele yako vizuri. Utaweza kusokota nywele na mteja asipate maumivu. Kama hautoweza kuacha space hapo chini, baadaye ukimaliza kuunga dread zako, mteja atapata maumivu sana. Kwa hiyo space kuacha hapo chini ni muhimu until kama mteja amekuja na nywele fupi sana, hauwezi ukaacha space, na ndo mteja pia itabidi akubaliane na maumivu atakayokutana nayo. Pia na washauri wateja, mkiwa mnataka kuja kuunga dread, angalau at least mje mkiwa na nywele ndefu kama hivyo, ili mtakapokuja kuunga dread, dread zenu zisije zikauma kama hivyo. So tunaendelea kama hivyo na kuunganisha dread. Pia niliwaambia kwamba nitakuwa nawawekea product ambazo nazotumia ili nywele ya mteja iwe nzuri, nywele ya mteja ipendeze, lakini nitawekea katika video zinazofuata. Lakini hizo product sintataja majina ya makampuni kwa sababu hiyo tena inakuwa ni issue nyingine ya kibiashara. So sintaweza kutaja product za majina, lakini kama utahitaji nikutajie labda majina ya product ambazo nitakazokuwa natumia, utaniambia. Nitaacha namba za simu hapo, na pia utaniandikia maoni yako hapo chini. Ukiniandikia maoni yako hapo chini ili mimi niweze kusoma komenti zenu, ili kama nitaweza kuwatajia private nitawatajia private, lakini hapa nitawatajia vile vitu ambavyo ni muhimu sana Kuweka kwenye dread ili dread zenu ziwe na muonekano mzuri, ziwe na muonekano wa kisasa na ziweze kuvutia kwa watu wengine. Msiadaike sana na kusukasuka mastaili kibao. Mnachotakiwa kujua ni kwamba ni namna gani utakavyoweza kutunza nywele zako ziwe katika muonekano mzuri. Namna ya kuweza kutunza nywele ziwe katika muonekano mzuri, sio kusuka mastaili. Jamani, kusuka staili ni jambo la kawaida tu, lakini kitu ambacho kinachotakiwa ni ujue namna gani ya kutunza nywele zako. So kama unavyoona hapo, naendelea kupiga nywele zetu sindano, kushoto kulia, kushoto kulia. Tunasekiwa nywele vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Unapiga nywele kushoto kulia, kushoto kulia, unageuza crochet yako. Mimi natumia sindano ya milimita 0.07. Kuna wengine wanatumia 0.09 milimita, wengine wanatumia 0.08, kuna wengine wanatumia 0.19. Zote ni nzuri, lakini usitumie sindano ambayo imeanzia 0.1 au ukatumia sindano ambayo imeanzia moja pointi labda saba, 1.6. Hapana, haitoweza kuweka nywele vizuri, haitoweza kuweka nywele vizuri kabisa. Nywele zitakuwa katika muonekano ambao sio mzuri. Unatakiwa utumie sindano ya 0.0, kuanzia 0.06 kama utapata 0.07, 0.08, 0.09. Hizi ndo sindano nzuri ambazo utakazoweza kutumia. Utaweza kutumia katika kuunganisha nywele na nywele zako zikapendeza. Pia kuna wale watu ambao wengine wana mashine za dread, kuna wengine wakishamaliza hapo wanakazia na mashine. Kama unafanya dread ambayo tunasema ni ya permanent, unafanya extension permanent, tumia kama una mashine tumia mashine ya kusekiwa zile nywele. Lakini kama unafanya extension za temporary, please usitumie mashine. Extension za temporary nitakuja kuwafundisha hapa hapa katika darasa langu, lakini mimi kwa sasa hivi nafanya extension za permanent, bi maana kwamba kwa wale ambao wanaotaka kuanza dread ambazo maybe labda wana nywele fupi lakini wanataka wakuzie dread zao extension, watumie extension katika kukuzia dread zao. So mimi ndo nafanya hivyo, lakini temporary extension bado sijaanza kufanya hichi kitu kwa sababu bado sijapata wateja. Yes, nitakuwa naandaa tutorial za design kama hiyo kuwafundisha namna ya kuweka temporary extension. Kwa hiyo tuendelee kufuatiliana. Kama mnavyoona hapo, hatua ambayo ilikuwepo mbele yetu ni kwamba ni tunaendelea kuunganisha extension kama hivyo. Nywele zilizobaki ndo hivyo. Hakikisha unaunganisha extension yako nywele kwa nywele, usitumie uzi, kwa sababu kuna wengine wanatumia uzi. Sasa ukitumia uzi, kwanza nywele inakuwa ni ngumu sana, alafu pia nywele inapoteza muonekano, unapoteza uhalisia wa nywele kama mnavyoona. Sasa hivi tunaunganisha dread nywele kwa nywele na tunaunganisha katika mfumo wa kisasa zaidi kama mnavyoona hivyo. Mteja wetu ndo kama hivyo, nywele zake yeye ni ndefu, kwa hiyo hazina usumbufu sana. Hazina usumbufu sana. Kwa hiyo sisi tu tunaunganisha extension zetu mwanzo mwisho. Na pia nimewaambia nitawaandalia darasa pia la kuwafundisha jinsi gani kwa wale ambao wanaotaka kuanza kujifunza kutengeneza dread, Kuna watu wanataka kuanza kujifunza kutengeneza dread, kuna watu wanataka kujifunza kutengeneza mibano, kuna watu pia wanahitaji elimu ya namna gani ya kuweza kutunza dread zao ziwe katika muonekano mzuri. So watu wote hawa nimepokea maoni yenu na ninayafanyia kazi. Nyinyi kaeni tayari kwa video zinazokuja, kwa sababu video ni nyingi sana, tunataka tuziandae tuwatumie video, na natumaini pia mtajifunza mambo mengi. Kama kuna kitu chochote ambacho unahisi huuelewi au ungependa kujifunza, naomba uniandikie comment hapo chini. Niandikie comment hapo chini, alafu mimi nitakuja kusoma comment yako na kuweza kukujibu ili tuendelee kuwaletea vitu vizuri, kuwaletea vitu bora, ili muendelee kujifunza vitu vizuri zaidi. Kama mnavyoona hapo, stage ambayo inayofuata tumemeshamaliza mteja wetu, na huyu mteja nywele tunaunganisha nywele kwa idadi. Kwa mfano kama ukitaka tuunganishe labda nywele kuanzia 50, tunaunganisha 60, 70, 80, umeona? So kwa hiyo wewe idadi ambayo utakayotaka tuunganishe kwenye dread yako tutaiunganishe kwa the way jinsi utakavyotaka wewe. Umeona? Ndo kama hivyo. Stage ambayo inayofuata tushamaliza. Stage yetu nyingine ambayo unaiona ni tusha repair dread. Sasa tunakwenda kubana style. Stage ya kurepair dread ni stage ya kawaida, nishafundisha katika tutorial zilizopita. Angalia tutorial zetu, angalia video zetu, utaona jinsi ninavyotengeneza dread kwenye video ambazo nilizowawekea hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina haja sana ya kuwaonyesha ni jinsi gani labda na repair dread, kwa sababu kurepair nishafundisha. Ila hapa nataka kuwafundisha namna ya kubana kidoti kizuri. Yes, nafundisha namna ya kubana kidoti. Hapo stage ya kwanza unakusanya nywele zako katikati kama unavyoona. Katikati unakusanya nywele zako kama hivyo vizuri kabisa. Then ukishakusanya unahakikisha kwamba umezipanga nywele vizuri. Then unachukua uzi kama hivyo unafunga. Inategemea sasa wewe utachukua uzi wa design gani, utafunga labda mara mbili au mara tatu unafunga. Lakini unapofunga hakikisha usikaze sana nywele, kwa sababu ukikaza sana nywele mteja atapata maumivu makali ya kichwa na anaweza akachukia dread. Balance unafunga kawaida kabisa kama unavyoona. Hakikisha unapofunga mteja asipate maumivu ya kichwa. Kama mnavyoona hapo stage hiyo, naelekea katika stage yetu hiyo. Nafunga nywele zetu, kuziandaa nywele kwa ajili ya kubana kidoti. Yes, tunabana kidoti kama hivyo. Nimeshawaambia kabisa kwamba naandaa video nyingi kwa ajili ni ya kufundisha kwa wale watu ambao wanaoanza au wanaotaka kujifunza dread online. Madarasa yapo mengi, kwa hiyo na video tunaendelea kuandaa. Hapo kama mnavyoona stage ya kwanza, namna ya kubana kidoti kizuri. Unachukua nywele kama hivyo, unavyoziweka, unaweka, unazungusha duara moja kwanza kama hivyo. Stage ya kwanza mmeona kabisa, unachukua nywele kama hivyo, unazungusha duara kama hilo, duara dogo dogo. Tunasema duara dogo dogo kama hivyo. Then ukishamaliza unakunja hapo vizuri kabisa. Hii ni stage ya kwanza ya kubana kidoti. Hii tunaita stage number 1. Unachukua nywele zako unatengeneza kaduara kadogo dogo kama hivyo, then unaendelea kukunja nywele zako moja moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, kwa kufata nini? Kwa kufata mpangilio wa nywele zako jinsi zilivyo. Kama mimi hapo navyoona nimeshaanza kukunja nywele hizo, nimezikunja kama hivyo, naendelea kukunja, kukunja na kukunja.
Kwa wale ambao mnaoanza kubana kidoti, mnabidi mfuatilie sana hii video muweze kuangalia ni namna gani ambayo mtakavyoweza kubana kidoti kizuri, kwa sababu vidoti vipo vya aina nyingi. Ukiweza kujifunza kubana kidoti kwa staili kama hiyo, basi hakuna kidoti ambacho kitakachoweza kukushinda wewe. Utakuwa unabana vidoti vizuri tu na venye muonekano mzuri kama hicho hapo mnachokiona. Na pia niwakumbushe pia tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunapatikana Instagram. Ukiingia Instagram ukiandika Kiluvia Dreadlocks, utasearch utaona logo yetu hapo, utatufollow pale. Alafu pia tunapatikana Facebook. Facebook utaandika Kiluvia Locks TZ, utakutana na page yetu pale. Alafu pia Facebook tuna group pia la Facebook linaitwa Kiluvia Dreadlocks TZ. Utaenda kujiunga kwenye grupu kule, tunatuma style mbalimbali kila siku. Yes, tunatuma style kama utataka ni kuangalia style za nywele, kuangalia style za dread mbalimbali, ingia katika grupu letu la Facebook la Kiluvia Dreadlocks TZ kuangalia style mbalimbali na uweze kujifunza mambo mbalimbali. Pia tunapatikana WhatsApp. WhatsApp unatupata kwa namba 0654731781, 0654731781. Utatupata WhatsApp na utakuwa unapata update zote ambazo zitakazokuwa zinaendelea. So kama mnavyoona hapo stage ambayo tunaendelea tunamalizia stage ya mwisho kabisa hiyo. Hakikisha kidoti chako kinakuwa vizuri kabisa, kugawa nywele pande zote, pande zote za nywele. Pitisha nywele pande zote, huku na huku, huku na kule, unapitisha nywele ili kuweka muonekano mzuri wa kidoti chako kama hivyo jinsi unavyoona. Mteja wetu hapo tunahakikisha kwamba unabana kidoti, na pia unavobana kidoti hichi usitumie nguvu nyingi sana. Hizi nywele hazihitaji kutumia nguvu nyingi sana. Ukitumia nguvu nyingi sana, mteja anapata maumivu ya kichwa, mteja anakuwa hana raha na nywele, so inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo ya kupasa kutumia nguvu chache tu katika kuweza kutengeneza hicho kidoti chako. Yani unakuwa una balance mambo, hautumii nguvu sana na wala haulegezi sana. Ukilegeza sana pia nywele haziwezi zikadumu, zitakaa kama ni siku moja siku mbili zitavurugika. Kwa hiyo utakuwa unampa hasara mteja wako. So jitahidi kuweka nywele zako katika muonekano mzuri wa kubana nywele zako kama hivyo. Kama hivyo. Stage inayofuata ni stage ya mwisho kabisa ambayo tunamalizia kubana nywele zetu, kuweka nywele zetu ili kuimarisha nywele, ili kuimarisha kidoti, nywele zisiweze kufumuka. Kama mnavyoona kidoti kinavyoanza kutokea hapo jamani. Kama unavyoanza kuona nywele kidoti zinavyoanza kutokea. Ukitaka kubana kidoti kizuri chenye muonekano mzuri, fata prosesi ambazo nilizokuelekeza hapo. Prosesi ambazo nimeweza kuelekeza hapo ndo kama hivyo jinsi ambavyo mnavyoziona kama hivyo. So mimi hapo namalizia jamani, nimewambia video zipo nyingi, nye video kama tulivyoambia kwamba video zipo nyingi. Kitu cha kufanya wewe ni kusubscribe channel yetu na kuwasha alama ya kengele notification, ili tutakapoweka video uwe wa kwanza kuangalia video zetu. So kama unavyoona hapo, tunaendelea ni kumalizia kubana kidoti chetu. Kidoti kimeshaanza kuonekana.
Kama unavyoona kimekuwa na muonekano mzuri kabisa. Hapo stage iliyobaki ni kwamba ni kuendelea kumalizia kubana kidoti na kuhakikisha tunapoendelea kubana kidoti nywele za mteja zisiume. Yaani kikubwa ni kwamba watengeneze nywele zisiume na pia ziwe katika muonekano mzuri. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananiuliza kuhusiana na issue ya mafuta gani natumia. Mimi natumia mafuta mengi sana, mengi sana, na nitakuja kuambia mafuta ambayo nayotumia. Mafuta ambayo nayotumia ni the best, nitakuja kuwaambia. So ila kwa sasa hivi natumia mafuta ambayo ni wax ambayo yanaitwa Java. Wanaita Otiki Java Wax. Alafu yenyewe ni mafuta fulani hivi yana mfuniko wa kopo jeusi. Kwa wale ambao walikuwa wanaulizia mafuta ni Java, yanaitwa Java. So kwa hapo tutakuwa tushamaliza kuwatajia kuhusiana na issue ya mafuta. Yes, kwa watu ambao walikuwa wananiuliza mafuta ndio hivyo. So pia nitakuja kuwatajia kuhusiana na issue ya shampoo. Kwa wale ambao wanaotaka nywele zao ziwe na muonekano mzuri, nitakuja kuwatajia kuhusu issue ya shampoo. Nitakuja kuwatajia pia kuhusiana na issue ya conditioning. Nitakuja kuwatajia kuhusiana na issue ya mafuta ya ngozi. Nitakuja kuwatajia pia kuhusiana na issue ya anti-dandruff. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya ngozi, ngozi inawasha sana. Kwa wale ambao ngozi zao zinakuwa kavu sana, watumie mafuta gani. Yote hiyo nitakuja kuwahadisia na nitakuja kuwaambia na kuhusiana na issue ya product zao, ili watumie product gani ili waweze kusolve tatizo walilokuwa nalo. Kwa hiyo ni kuwa attention, ku pay attention namna ya kufanya, mimi nitawaelekeza. So wewe kitu cha kufanya ni kusubscribe channel yetu, na kama kuna kitu chochote haukielewi weka comment yako hapo chini. Kama kuna jambo lolote ambalo unaweza ulielewi labda, au ulikuwa una maoni au na ushauri, weka maoni yako hapo chini, weka mtazamo wako hapo chini, na sisi tutachukua ni tutaufanyia kazi kwa asilimia zote. Pia tunawashukuru kwa wale ambao wanaendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube. Tunawashukuru sana. Tunawaambia endeleeni na moyo huo huo, kwa sababu kuna mambo mazuri yanakuja, kuna vitu vizuri vinakuja. Kwa hiyo ni mwendo tu wa kupay attention. Ewa, kama unavyoona hapo mteja wetu amependeza, kidoti kimependeza, kimekuwa na muonekano mzuri kabisa kama mnavyoona hapo jamani. Kuanzia tumeanza kuwaonyesha kuanzia kuunganisha mpaka kutengeneza kidoti, na kama mnavyoona hapo. Jamani, msisite kututafuta. Kiluvia Dreadlocks, tupo Mlandizi. Location ni tupo Mlandizi. Namba za simu 0654731781. Kama una maoni, ushauri, labda dukuduku lolote, tuandikie katika comment hapo. Nawapenda sana, na pia msisahau kulike na kusubscribe channel yetu hii na kutoa maoni yako hapo kwenye comment hapo. Tunawapenda sana. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Asanteni sana.